Na Serengeti.
Yes, tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV. Tuko powered muda huu na Coca-Cola. Onja msisimuko wa Coca-Cola, feel good and feel amazing and feel on top of the world. Najua kwenye hustle zako 2018 hukamatiki na wala hushikiki when you balling, when you rolling with Coca-Cola. Ruby miongoni mwa wasanii ambaye amefanya bonge moja la comeback 2018, kabla hajatoa ngoma yake mpya, alihakikisha kwamba anatoa baadhi ya picha ambazo zinamuonyesha akiwa na muonekano tofauti ambazo zitatrendi sana Tanzania, atazungumziwa sana Tanzania, alafu akatoa ngoma mpya. So for that nampa shout out sana Ruby. But anyway, zile picha ambazo zinamuonyesha Ruby amenenepa akiwa na makalio makubwa zilipendwa sana na wanaume. So watu wakawa wanatoa ushauri, Ruby, piga tizi, kula sana, uwe na muonekano huo. Tumezungumza na Ruby juu ya hilo. Je, ana mpango wa kubadilisha muonekano wake? Lakini pia Ruby ni miongoni mwa wasanii wa kike ambaye alivyochukua break kidogo kutoka kwenye mziki, watu walimponda sana. Walisema sasa unaishi bila mziki, unafanyaje kupata pesa? Upo na mwanaume gani? Oh, sijui unavuta bangi, oh, unatumia dawa za kulevya na issue zingine kama hizo. Alikuwa na deal vipi na hizo kauli? Amefunguka leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
Thank you, asanteni, but that is not me. Ile ni idea tu ambayo ilitoka kwa shabiki fulani hivi anaitwa Basizungu ambaye alinitumia WhatsApp, nikaona wow. Nikakaa nikawaza nikasema, hivi hao wanaokaa uchi na vichupichupi alafu wanajijua kabisa wana miili ambayo ina attract kupitiliza. Wanadhani watakuwa na disappoint wangapi kwenye ma social media, alafu ukiangalia kipindi hichi manguo mafupi mafupi haya kupitiliza kukaa uchi haya yamekataliwa. So nikaona ni post ile kitu. Sikutaka kuongelea sana, lakini nilitaka niangalie picha za watu wengi, akili za watu wengi zinawaza nini, vipi. Lakini kitu ambacho najifunza kutoka kwa mashabiki zangu ni kujikubali. That is me. Yani mimi niko hivi. Yani mimi niko kama nilivyo hivi. I cannot change just because mtu fulani ameniambia ni change. No, au huyo nitakuwa fake, nitakuwa sio mimi. Na zile ni picha. Good thing kuna picha original kwenye Instagram account yangu na zile pale. So mtu anaweza kaangalia akaelewa ni nini. Nilichokuwa najaribu kufundisha watu ni kwamba you don't need to kuenda kufanya ma photoshoot ya kukaa uchi, kufanya nini, kufanya nini. So sasa kila mtu basi aige style ya hapana. No, lakini watafute vitu ambavyo at least vinaweza vikawafanya wakaongelewa, lakini kwa decent, kwa sababu zile nguo ambazo zile picha zimeonekana katika nguo ambazo ni decent, sio nguo za uchi uchi kama hizo zingine za kwenye my Instagram. So I think wanahitaji kujua kwamba that is not me.
Okay, lakini pia ujumbe wafikie wale ambao wana shepu zao kama zile wanashindwa kupiga picha na magauni ya kawaida wanataka kuvua kabisa.
Yeah, kweli kabisa wanahitaji kujivalisha kiheshima. Mimi na support kwa sababu sometimes unajua mtu unaweza ukawa na mwili mzuri alafu ukamwona mdada ana shape nzuri akivaa nguo fulani hivi ndefu anapendeza, natamani. Lakini ile kujichorea imekuwa too much sana Bongo. Mpaka mimi mwenyewe ni msanii ndio, lakini naonaga kama ni michoro hivi, unajua.
Okay, kitu ambacho pia tunataka kufahamu kutoka kwako Ruby ni kwamba kwa wale wasanii ambao wameonekana kukutamani kwa vile labda kwa namna moja au nyingine wamekushawishi wewe kufanya gym au kula sana ili kufikia mle ile sehemu.
Like I said before, I cannot change muonekano wangu just because someone else anataka mimi nibadilike niwe vile ambavyo yeye macho yake anataka yavutie. Huyo nitakuwa sio mimi. Kama yeye anataka kitu kama kile, akae aombe Mungu, Mungu atampa cha kufanana naye, kile ambacho yeye ataridhika nacho, but not me.
Okay, wewe uko kwenye maombi sasa hivi kuhakikisha unafikia vile.
No. No. Niko kwenye maombi kuhakikisha kwamba nipate mtu ambaye atanipenda mimi kama nilivyo.
Hongera kwa kazi mpya.
Asante sana.
Mashabiki wako wameonekana kuipokea vizuri, lakini tunataka kufahamu unafikiri ni kwa nini mashabiki wamekuwa wakikutukana sana kipindi ambacho ulikuwa hujatoa ngoma kwa kudhani kwamba unafanya makosa kutokuachia ngoma, na wakati mwingine wakawa wanaenda mbali mpaka kusema huenda ni kiburi, kwamba Ruby ni mtu ambaye anakuwa na kiburi sana, ndio maana kuna watu ambao wanakosekana kumsupport kutoa ngoma. Unafikiri ni kwa nini mashabiki walikuwa wana hizo hisia?
Kwanza niweke wazi kwamba hamna mtu anaweka kiburi kwenye kutafuta ugali wake. Huwezi jua katika kipindi ambacho nilikaa kimya ningeweza kupata hela kiasi gani kuweza kujipatia, kujitafutia mahitaji yangu au kuweza kufanya vile vitu ambavyo wanataka. Lakini nilikaa kimya kwa sababu nahitaji nitakapokuja ku make money iwe ni triple or double double, kwa sababu nimetengeneza kitu ambacho ni kizuri zaidi ya vile ambavyo walinizoea. Ndio maana nimeamua kurudi na muziki wa style nyingine tofauti na uimbaji. Tena hata sijaimba kama kuimba, lakini nimetaka kufanya muziki fulani hivi kidogo ya biashara, kwa sababu almost kila mtu anajua kwamba Ruby anaimba. Unajua, lakini sometimes nataka kubadilika badilika, nilikaa nikaona nahitaji kubadilika. That's why nimekuja na idea ya muziki wa tofauti kidogo. Na hata nyingine zinazokuja ni tofauti sana na nyimbo ambazo nishai kuimba mwanzo. So nilikuwa natengeneza kitu kizuri kwa ajili yao.
Moyo wangu tembea na yule, na yule ndo nampendaga. Macho yangu tazame yule, tazame yule, namwamini sana.
Na Serengeti.